Kwa sababu alijua kabisa, Biblia inasema kwamba aliamini hata Mungu anaweza kumfufua tena akamletea kwake. Sawa, akakufa lakini anaweza akafufuka katikati ya maisha ya kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ni kuzuri, kwa sababu sio lazima uende na kitu. Unaweza ukaja hapa mbele za Mungu ambaye Mungu ukinisaidia milioni 1 wiki hii nitakupa sehemu ya 10. Sasa asipokupa siwezi kukuleta. Kwa Mungu na yeye anasema hivi, ahadi yake ameikuza kuliko jina lake, maana atahakikisha amekupa hiyo milioni 1. Ila sasa ukishaipata milioni 1 ndio shughuli. Analia na safari sasa, sijajenga, sijanunua kiatu kizuri, hebu ngoja ya wiki hii hata nile ya kijana utapeleka, umekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Niwaambieni hivi, ukiwa unatoa sadaka, maana yake una ibada ndani yako. Mungu atafanya vitu vingine vikubwa ambavyo sio vya kawaida. Mtu mmoja alikuwa anauza uji chupa tatu, aliuza milioni 1 na kitu. Maana yake aliuza uji ukaisha, malaika wakaanza kuleta uji, watu wanakunywa chupa tatu, milioni 1 na kitu. Kitu gani kimetokea? Ibada iko ndani yako. Mungu ameona hii kwamba bwana vita inataka kuisha, akashusha mawe kutoka mbinguni apige watu wakati wa Yoshua. Wewe unafikiri kwa ni jambo la kawaida? Mungu ameona hapa hapa, acha niwashughulikie. Mawe yanashuka, mnashangaa mnapigwa na mawe. Huyu mama ameuza uji umeisha, lakini sasa malaika wameleta uji mwingine. Nyie hamuwaoni, yeye anawaona. Watu uji mtamu, uji umetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna siri ya kupika vitumbua ambayo watu hawajaijua, ipo kwenye ulimwengu wa roho, ambao unahitaji kuijua ili uweze kupika vitumbua uwe maarufu. Wanasema vitumbua vya mama fulani kule Jiwe Kuu. Watu wanatoka Nyegezi, wanatoka Usagara, wanakuja kununua vitumbua kutoka hapo. Kwani hamuoni watu wanatoka kutoka maeneo mbalimbali wanaenda kule? Nasema kitimoto ya fulani, chipsi za makoroboi, chipsi za toroka uje. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na watu pale ofisini, huwa wanatoka ofisini wanakuja chipsi za toroka uje. Yule ana siri ambayo nyinyi hamna. Wale wanaotengeneza chips si wako wengi. Na mimi siku moja nikawaleta wale wasichana pale ofisini. Akasema twende, kama unaenda nyumbani twende, nikawaleta hapo. Foleni ndiyo ikuta. Anachoma hata ya hivi vizuri mayai, lakini watu wanasema matamu.